Tuishi kwa imani, tuwe na matumaini zaidi, lakini tuendelee kwa maneno mema na matendo yetu mema. Matendo yale ya mpendo wa Kristo yanatuonyesha mwanga, na wengi wakasema nadhani huku ndio njia sahihi. Nilipokuwa mtoto nilitamani na mimi niwe padri, lakini Mwenyezi Mungu akasema huwezi kuwa padri, wewe wito wako utakuwa mwingine. Basi kaniweka hapa kuwa mwanajeshi, ndio wangu. Lakini nilikuwa natafakari huu wanajeshi imekuja kujaje. Mwaka 72 nikiwa seminari, nikiwa form 1, ilikuwa ni kipindi kifupi wakati Idi Amini anapindua serikali ya Uganda. Malengo yake ilikuwa ni kuishambulia Tanzania. Tukiwa form 1 pale Nyegezi Seminary Mwanza, alikuwa anajaribu kila wakati kupiga mji wa Mwanza. Analeta ndege zake zinapita, bahati mbaya au nzuri, mabomu yale yalikuwa yanaangukia mengine majini, mengine yanaangukia sehemu ambayo haina watu. Tukiwa shuleni saa 12 lazima tuhakikisha kwamba tumeshakula na taa zinazimwa ili zile ndege zinapokuja zisione tuko wapi. Sasa form 1, form 2, form 3, form 4, seminari ndogo nikatoka nikaenda ya serikali, nikiwa na matumaini hayo kwamba labda siku moja nitarudi tena. Nilipomaliza form 6 nikajaza kuwa mwalimu, nikaacha tena kwenda kuwa padri. Mwenyezi Mungu akasema haiwezekani wewe kuwa mwalimu, wewe utakuwa mwanajeshi. Mwaka 78 nikajiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Kabla hatujamaliza mkataba wa Jeshi la Kujenga Taifa, Amini ndipo alipoamua kuivamia Tanzania. Toka 72 akiwa na nia hiyo, akaitimiza mwaka 1978 tukiwa Jeshi la Kujenga Taifa. Form 6 wote tuliokuwa Jeshi la Kujenga Taifa tukasitishiwa matumaini yetu au matamanio yetu kwa kazi tulizokuwa tumezichagua. Tukasema tunatakiwa mpaka vita imalizike ndio watatutafakari. Basi tulilazimishwa kushiriki vita, na baada ya vita nikajiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu ulikuwa kuwa mwanajeshi, lakini nikaimarishwa na kanisa, nikaimarishwa na jeshi. Nimeishi maisha hayo ya kijeshi na ya kikanisa, nimeendelea kuwa imara. Nadhani ndio maana Baba Askofu Mapunda ameamua kunialika nije nitoe ushuhuda kidogo na wengine mshuhudie. Nawashukuruni sana. Mara nyingine huwa wanamtania mke wangu na hasa mapadri, wanamwambia wewe ndio ulimzuia Mabeyo kuwa padri. Kwa hiyo mara nyingine Tina anasikitika, anasema jamani, mimi ndio nilikutoa kwenye upadri. Lakini nikasema hapana, tumekutana nilishaondoka kwenye upadri. Wanakutania tu. Lakini na yeye anajifariji, anasema Ungeenda kwenye upadri ningepata wapi mme kama wewe?